Ziko nyakati ambazo umekuwa ukijihisi uko mwenyewe. Ziko nyakati ambazo umekuwa ukisimama, ukitazama, ukigeuka nyuma, ukiangalia, unajihisi uko mwenyewe. Nataka nikwambie ya kwamba pumzi yako hiyo ina mwenyewe, ina mwenyewe. Kwa hiyo usijihisi ya kwamba Mungu hakuoni, hauko na Mungu. Nataka nikwambie ya kwamba Mungu yuko upande wetu, na wakati huu ambapo ninaenda kukutangazia uponyaji wa kukata tamaa, uponyaji wa changamoto, uponyaji wa migogoro, ni kualike dakika chache tuombe, tuombe pamoja. Baba Mungu muumbaji, mtoto wako mtumwa wako, ninasimama na ninatoa sauti hii kwa zamu yangu, unitumie kama chombo kuleta faraja, nikawe chombo kiletacho matumaini, kiletacho furaha iliyopotea. Nitumie kama chombo tu Bwana, lakini nitie maneno yatokayo kwako. Ninaomba haya ni katika jina lako Bwana wetu, amen. Changamoto au dhoruba zinapokuja maishani mwetu zimeruhusiwa. Kitabu cha mjumbe mmoja wa Mungu anaitwa Ellen G. White, katika kitabu kile cha vijana, ujumbe kwa vijana, anasema majaribu ni vitendea kazi vya Mungu ili kutusafisha kufikia viwango vya ukamilifu. Ili kufikia viwango vya ukamilifu ni msasa wa kutusafisha, wa kutukwangua, kutusize ili tuweze kufikia viwango vya ukamilifu wake. Nataka nikwambie ya kwamba chochote unachokipitia kiwe ni kigumu kiasi gani, hata ukieleza kwamba ya kwangu ni imezidi, ni iko juu ya wengine, nataka nikwambie ya kwamba bado kuna tumaini. Yeye awezaye kuruhusu majaribu yaje kwako ana nguvu ya kukushindia. Bwana asifiwe. Hali umekata tamaa kabisa, unajihisi ya kwamba uko mwenyewe. Sika Biblia tunawasoma walikuwa mashujaa, waliwahi kukata tamaa. Kwa hiyo hauko peke yako, hauko peke yako. Sikiliza nikwambie, ni hali ya moyo. Mwandishi mmoja wa saikolojia anasema ni hali ya moyo unaoumia, moyo unaoumia. Watu wengi kanisani wanapitia moyo unaoumia, wanapitia tabasamu la nje anatabasamu lakini ana moyo unaovuja. Kukata tamaa. Lakini nataka nikupatie tiba, usiendelee kukata tamaa, songa mbele. Haleluya, haleluya. Wengi wamechoka sana. Mwandishi huyu anajaribu kuelezea wamevunjika na wamepoteza tumaini, lakini Biblia haifichi ukweli huu. Hata watu wakubwa wa Mungu waliwahi kufikia mahali pa kukata tamaa, waliwahi kufikia mahali pa kukata tamaa, lakini hiyo haitoshi. Kitabu cha Zaburi sura ile ya 34 au mstari wa 18, Biblia inasema Bwana yu karibu na waliovunjika moyo, huwaokoa waliopondeka roho. Haleluya! Zaburi hii inanitia moyo sana. Kukata tamaa ni uzoefu wa kibinadamu, yaani lazima binadamu aupitie huu uzoefu kwa sababu ni mwanadamu. Baada ya dhambi kuingia, mwanadamu amejikuta akiishi na hisia za kukata tamaa. Yesu alipokuwa pale Gethsemane, alipoiangalia dunia na jinsi ambavyo alibeba mzigo mkubwa wa dunia wa dhambi, katika maombi yale jasho likawa damu. Alijihisi kukata tamaa, lakini kuja kumtia moyo Musa na Eliya. Bwana asifiwe. Na miongoni mwa wale aliokuwa nao wamemzunguka wanafunzi wake walishindwa hata kukesha naye hata saa moja. Wakati mwingine kwenye maisha yako unapopitia, kuna wakati utabaki mwenyewe. Kuna wakati niliwahi kupitia dhoruba, nikasimama nikamwambia Mungu, naomba unisaidie, ili jaribu siliwezi, ni gumu. Unajua wengi wanasema wewe ni mtumishi wa Mungu, huwezi kupitia changamoto. Nina nyama kama wewe, ninapumua kama wewe, tunapitia changamoto. Nataka nikutie moyo, huo uzoefu wa kukata tamaa. Kitabu cha Waefeso kinazungumza mambo makubwa sana, tutaangalia huko mbele, lakini kitabu cha Wafalme kinasema, kitabu kile cha Wafalme sura 19 mstari wa 4, Eliya Aliwahi kupitia changamoto. Eliya aliwahi kusema, naomba Bwana sasa uondoe roho yangu. Alikuwa anakimbizwa na Yezebel kipindi kile. Ukisoma kisa hiki kisaikolojia, tunasema kukata tamaa hutokea mtu anapohisi juhudi zake hazizai matunda, anapoona ameomba sana kwa muda mrefu hajapata matokeo. Hii ni kawaida sana, lakini unapoomba juhudi zako unaona hazizai matunda, kisaikolojia na tunasema ya kwamba ni kawaida sana. Unapoona juhudi zako hazizai matunda ni kawaida sana, lakini pia hana udhibiti wa hali, ameshindwa kudhibiti hali hiyo, hali hiyo ameshindwa kudhibiti, huwa anakata tamaa. Lakini amepoteza maana ya kuendelea. Mtu anapokuwa ameona amepoteza maana ya kuendelea, kukata tamaa kunapokuja katika maisha yake, hiyo ni kawaida sana. Pale unapoona umekosa maana ya kuendelea, maana ya kuendelea, umeanzisha mradi, mtaji wote umeisha, kwenye ndoa migogoro inaendelea, huu ni mwaka wa 4, wa 5, wa 6 au ni chini ya hapo, lakini unajihisi kutokuendelea. Kukata tamaa lazima kutakuja tu. Nataka nikwambie kwamba hii huambatana na uchovu wa akili. Akili yako ikichoka, huzuni ya kina inapatikana. Nataka nikuletea habari njema. Eliya hakuwa dhaifu kiroho, alikuwa amechoka kihisia na kimwili. Hata wewe umechoka kihisia tu na kimwili, lakini simama tena, simama tena. Eliya alisimama. Wakati huu nakutangazia kwamba tunaweza tukasimama. Nikwambie, simama, simama. Mungu ana mpango na wewe. Nataka nikwambie ya kwamba Mungu ameruhusu maisha yetu yapitie haya tunayopitia, lakini ni kwamba nikwambie habari njema ni hii. Kitabu kile cha Yakobo sura ya 1 mstari wa 2 imekuwa fungu ninalolipenda sana, na ule mstari wa 3, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu ya namna mbalimbali, mkijua ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi, huleta saburi. Bwana akubariki sana.